Karibu sana ndugu mpendwa, huenda kuna siku ambayo ulikuwa umelala usingizini ukaweza kuota ndoto ya kwamba treni imeharibika. Inaweza ikawa ni moja ama ni treni nyingi tofauti tofauti ukakuta zimeharibika katika mazingira ya ndoto. Hii inaweza ikahusisha zaidi na barabara yake ama njia yake, nayo inakuwa pia imeharibika. Kwa hiyo tuweze kufahamu ishara na maana zake, na hii ni Jipe Media. Binya subscribe kama bado, ili uendelee kuwa pamoja nasi wakati wote. Hii huwa ni ishara ya kupata anguko ama changamoto katika jambo fulani, na maana katika mfumo wa maisha yako ya kila siku ambayo unakuwa ukienenda, lakini pia na majukumu tofauti ambayo unakuwa ukiyafanya, basi kuna vitu ambavyo vinaweza vikajitokeza vyenye kukufanya wewe ukaweza kukwama, na endapo kama utalegea ama utakubali ya kwamba changamoto hiyo iliyotokea iweze kuweza kuchukua ama kutawala nafasi katika jukumu ambalo unakuwa unalifanya, basi unaweza ukaanguka ama tunasema kile kitu ambacho unakifanya kikaweza kupotea ama kusimama moja kwa moja. Kwa hiyo inatakiwa usiogope changamoto, inachotakiwa ni kuweza kuzitatua ili mambo yaendelee kwenda vizuri, lakini pia uendelee kusimama katika nafasi ambayo inakuwa ni nzuri zaidi. Kikubwa muombe Mwenyezi Mungu aweze kuepusha changamoto, kwa sababu changamoto hizi zinapoibuka katika majukumu yetu ya kila siku ni kwamba zipo katika pia hali ya kuweza kutuhakikishia kwamba tunabaini na kutambua ya kwamba ni wapi ambapo pana kasoro ama ni wapi ambapo tunakuwa tumekosea ama ni wapi ambapo inatakiwa tuweze kuboresha na kuweza kuhakikisha kwamba kama ni huduma unayotoa ama kama ni kazi fulani, basi inakwenda kusimama katika hali ya uzuri zaidi, lakini pia unakwenda kupata mwangaza sahihi, hasa pindi ambapo utaweza kutatua changamoto hiyo na kurejea katika mazingira yale ama hali ya kawaida. Kwa hiyo kinachotakiwa, endelea kumshirikisha Mungu katika safari yako, kwa sababu ni kitu ambacho kipo, lakini pia huwa kinatokea. Lakini ukiota njozi ya namna hii, basi inatakiwa uweze kumwomba Mungu aweze kuepusha mabalaa ama matatizo ambayo yanaweza yakajitokeza katika nafasi ya majukumu yako ya kila siku. Lakini pia huambatana na ishara ya wewe kuweza kutakiwa kuwa makini katika suala zima la hisia zako, lakini pia pamoja na mitazamo yako, kwa sababu pengine kwa namna moja ama nyingine unakuwa ukikosea katika jinsi ambavyo unayaona mambo, lakini pia jinsi ambavyo hisia zako zinakuwa zikipata msisimko ama jinsi ambavyo hisia zako zinavyopokea mambo ambayo yanakuwa yakijitokeza katika mazingira yako. Pengine ni mtu ambaye kuna jambo lilitokea ambalo ni la kawaida sana, lakini ukaweza kuhisi tofauti, ukaanza kuhisi mazingira labda ya kishirikina ama mazingira ambayo yanakuwa yanatengeneza uadui dhidi ya mtu na mtu, ama yanatengeneza uadui kati yako wewe pamoja na huyo mtu. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini sana katika mazingira ya hisia zako, lakini pia na mitazamo ambayo unakuwepo nayo, kwa sababu inaweza ikakupelekea kwenye changamoto ambazo zikawa ni ngumu kuweza kuzitatua kwa wakati, lakini pia ukaweza kuharibu kile kitu ambacho unakuwa unakifanya ama kisipige hatua kwa wakati ambao unakuwa ni sahihi. Kwa hiyo inatakiwa mtangulize Mungu, lakini pia jaribu kuangalia vitu katika mazingira ambayo yanakuwa hayaibui chuki wala ugomvi wala kitu ambacho kitakuwa kikileta utofauti kati ya mtu na mtu ama kati yako wewe pamoja na mtu fulani. Kwa hiyo inatakiwa kuweza kusimama vyema ama kusimama imara katika hili ili kuweza kuepusha mambo ambayo yanakuwa ni mabaya ama mambo ambayo yanaweza yakajitokeza kama vile changamoto kutokana na mitazamo ulionayo, kutokana na mawazo ulionayo, kutokana na hisia zako. Lakini uzuri wa njozi ni kwamba unaweza ukamwomba Mungu akaweza kuepusha mambo ambayo yanahitaji kuweza kutokea hapo mbeleni, kwa sababu ndoto ni kama utabiri wa muda fulani, sio utabiri ambao unaweza ukadumu milele, bali ni utabiri ambao unaweza ukaukubali ama ukaukataa pindi ambapo unaona kuna utofauti katika mazingira ya njozi. Lakini pia huambatana ishara ya kuwa na mahusiano na watu tofauti, na maana katika maisha yako ni mtu ambaye pengine umekuwa ukishirikiana na watu wengine vyema, lakini pia umekuwa ukijumuika sana na watu tofauti tofauti, ama pia unaweza ukawa upo na mahusiano na watu tofauti tofauti ambayo Yanaashiria uwepo wa kushiriki matendo ambayo yanahusisha hata ngono. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini, kwa sababu usipokuwa makini unaweza ukaingiza maadui ambao wanakuwa ni hatari zaidi katika ndoto zako, lakini pia unaweza ukapata matatizo ya kiafya pindi ambapo unashiriki ngono na watu tofauti tofauti ambao unao katika mahusiano, jambo ambalo linakuwa ni baya sana, kwa sababu unakuwa hauihurumii nafsi yako, lakini pia unakuwa umejiingiza katika mtego ambao ni mbaya sana na matokeo yake yatakuwa ni mabaya zaidi. Kwa hiyo inatakiwa uwe na msimamo mmoja ambao utakuwa ni wa kufurahisha zaidi, kumpendeza Mungu, lakini pia katika hali ya kuhakikisha mazingira yako yanakuwa huru katika kutenda majukumu na kuendelea na maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo mahusiano haya ambayo unakuwepo nayo pamoja na watu wengine, basi hakikisha yanakuwa na usalama ndani yake, lakini inatakiwa uweze kuwa makini sana, kwa sababu sio kila mtu ambaye unakuwa na ukaribu naye ama anakuwa ni rafiki yako wa karibu, basi unaweza kukamhusisha kwenye kila kitu. Hapana. Muda mwingine Mungu anatuhitaji tuweze kunyamaza hadi pale wakati ambapo unatimia, ama hadi pale ambapo zetu zinapokuwa zikionekana wazi ya kwamba tumefikia sehemu fulani, ndipo Mungu atahitaji sasa wewe uweze kuzungumza na sio kuzungumza wakati ambapo hata jambo bado halijatokea. Hii inakuwa ni kumpa adui nafasi ya kuweza kuvuruga mipango na mikakati ambayo unakuwa nayo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu haya ni mazingira ya kiroho. Unapewa ujumbe kwamba uwe makini dhidi ya watu ambao unakuwa na mahusiano nao. Inaweza ikawa ni mahusiano ya kimapenzi, inaweza ikawa ni mahusiano ya kirafiki na hata kiundugu, kwa sababu wapo hata ndugu ambao pia wako tayari kuweza kuuza nafsi za wenzao ili maisha yao yaweze kwenda mbele, ama wanachoangalia ni wao mambo yao kuweza kunyooka. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini katika mazingira ya namna hiyo. Lakini pia jitahidi kadri jinsi uwezavyo kuweza kuzuia maovu yasiweze kujitokeza ama usiweze kuendelea na maovu katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu ni nyakati ambayo inaashiria kuwepo kwa jambo ama kuja kwa jambo ambalo linaweza likaambatana na matendo yako. Hivyo kama matendo yako yanakuwa na uovu mwingi ndani yake, basi tegemea kwamba hata ambayo yatakuja mbele yako, matokeo hayo yatakuwa na ubaya ndani yake, ama tunasema yatakuwa ni matokeo ambayo yatakuwa sio mazuri kwako. Yanaweza yakaja na vitu vya tofauti sana, ama vitu ambavyo vikaifanya nafsi yako iweze kujutia kwa kile ambacho umekifanya, ama ukaingia katika janga ambalo ikawa ni ngumu kwa wewe kuweza kuitetea nafsi yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini sana. Hakikisha matendo yako yale maovu unayaacha, lakini pia hakikisha unaendelea kusimama na kumwomba Mungu, kwa sababu yeye ndiye kila kitu, yeye ndiye mwezeshaji, yeye ndiye atakayekupa nafasi ya kuweza kutambua ni nini ufanye katika mazingira mapya ili uendelee kusimama na kuendelea kumtukuza Mungu. Niseme asante sana, nishukuru kwa time yako. Hii ni Jipe Media. Binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika tafsiri nyingine. Mungu akubariki.